Mazee, siku hizi dunia iko na changamoto.
Mhm.
Eh?
Yes.
Majaribu ni mengi.
Mm.
Eh? Hii ni story niliona leo, Munai. And I read the story and I was like, hey, good Lord.
Mhm.
Huyu mama anafanya job, ni mwalimu kwa high school.
Mhm. Yes.
Ana bwana.
Mhm.
Unajua walimu huwa wanapata mikopo nyingi sana kutokana na vile pia mtu amejipanga.
Mhm. Yes.
Nasema kwamba mume wake pia anafanya kazi, lakini hakuna siku mume amewahi kuwa na do.
Mhm.
Mume, every day the husband has no money.
Ni mstingy.
For the longest.
Mhm.
Yeye ndiye amekuwa akisupport bwana na nyumba, Munai.
Yes.
So anasema kwamba kwa muda mrefu amekuwa akichukulia mume wake mkopo.
Mhm.
Unasema kwamba yeye mazee, kuna loan niko nayo nataka kulipa, anachukulia mume 100K. Kuna loan mahali nataka kulipa, anachukua mume 200K.
Yes.
Kuna loan nataka kulipa, anachukulia mume 45K. Yaani amekuwa akiaccumulate madeni akichukulia mume wake, Munai.
Mhm.
Na anasema kwamba kile ambacho kinamuumiza ni kuwa sasa hivi amefika mwisho kwa mikopo.
Mhm.
Analipa madeni mpaka anashindwa. Kumbuka, this is someone who does not support the house.
Yes.
Hii mshahara yako ambayo bado unamlipia mikopo yake ndio bado mnakula pale nyumbani, Munai.
Mhm. Angalia sasa. Na amemchukulia maloni maloni maloni, sasa amefika mwisho.
Sasa anasema sasa kama mke ndio nilikuwa namchukulia kwa sababu he is my husband, na submit, nampenda. What do I do?
Tina, kama unapenda mtu Tina, ni kuvumilia tu. Asichoke na mume wake Tina. Watu wanasemanga Tina, hii mambo ya ndoa iko na milima na mabonde.
Sasa hapo ndio milima. Hapo sasa hapo mahali hapo sasa hivi ako kwa milima.
So kama unapenda mume wako Tina, kama unapenda mume wako Tina, mimi kitu za mwambia Tina asichoke. Yes, asichoke Tina. Mambo itafunguka siku moja.
And let me tell you something pia, Munai. Hiyo mambo ya mapenzi tu hapa, hiyo ujinga yako ya mapenzi.
Mm?
Kuna kitu mapenzi inaweza kufanyia ukajipata uko mahali ambapo unaweza jipata umejitia kitanzi, Munai.
Awa, utambui mapenzi wewe?
Why would you mess your wife, Munai? Wewe kwanza unajua kuwa wewe, of course wewe ndio unafaa uwe breadwinner, wewe sio breadwinner.
Mm?
Na huyu mke anajikakamua, anajikaza kweli kweli, Munai.
Yes.
You have made your wife take more than 5, 6, 7 loans in the name of being married, in the name of submission, Munai.
Mm? Yes. Yes.
Na wewe hizi loans ambazo amekuchukulia mulipi, Munai, yeye bado ndiye anapambana nazo kwa hiyo mshahara yake.
Mm? Yes.
Surely, how do you even quote love pale, Munai? Kumbuka hii mshahara yake kidogo ndio inakulisha wewe, inavisha na watoto wako wote. Mapenzi hapo iko wapi, Munai?
Kwani Tina
Kaka wewe, hapo mapenzi iko wapi?
aliamua kumchukulia loan sababu ya anampenda Tina. Kwani ni sister yake? Kama si mapenzi ungechukulia baba yako ama brother yako ama sister yako. Hapa amechukulia mume.
Wewe huoni kama huu ni ujinga wa hali ya juu? And I'm just calling it as it is.
Si. It is love, Tina, it is love, love. Love.
Tupo jumbe kwa 2106 ama kwa Radio Citizen.